Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mtazamaji wa OSTV, karibu katika OS Benchi la Ufundi, na leo bwana, tukwambie tu kwamba tayari Captain Diego Mbwana Ali Samatta tayari ashatua nchini Tanzania kwa ajili ya kukipiga au kwa ajili ya mchezo wa tarehe 11 ambao itakuwa ni Tanzania dhidi ya Burundi, wana wa Intamba mu Rugamba. E bana, nikwambie tu kwamba tumepiga story mbili tatu na Mbwana Ali Samatta, na jambo la msingi ambalo tumetaka kujua ni kwamba vipi, uko tayari na unaonaje mchezo wa Jumapili dhidi ya Burundi?
Mi niko freshi kabisa na naamini kwa wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa na uhakika kutakuwa na matokeo mazuri, kwa sababu niliona majina ya wachezaji ambao wameitwa. Nafikiri ligi ilikuwa inaendelea na wachezaji wote wanaonekana kuwa fiti, kwa hiyo na imani kwamba timu itapata matokeo mazuri.
Lakini ni kitu gani kilikwamisha performance yako nzuri ulipokuwa umetua pale kwenye ligi kuu ya Uingereza pale katika timu ya Aston Villa?
Nafikiri changamoto siku zote inakuwa ni mazingira mapya. Unakutana na watu wapya, vitu vipya, lugha mpya, aina mpya ya uchezaji, timu mpya, kila kitu kipya. Nafikiri hiyo ndio changamoto ya kwanza ambayo unakutana nayo unapojiunga na timu mpya. Zingine nafikiri ni ambazo zinazoeleka kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ambayo naweza kusema ni kwa sababu ya ugeni na kila kitu ni kipya.
Unadhani uamuzi wa wewe kwenda Fenerbahce kule nchini Uturuki umehusisha mambo gani?
Mimi nafikiri kuna mambo mengi sana ambayo yamepita hapo kati kabla haujafikia uamuzi wa mimi kwenda Fenerbahce. Lakini sidhani kama ni sahihi kwa sasa hivi kuyazungumza. Nafikiri baadaye nikishamaliza mpira then nitayazungumza yote, nitayatafutia utaratibu wa watu wote kufahamu career yangu, nilipotoka mpaka nitakapomaliza. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu bado nacheza mpira, nafikiri si jambo zuri kuanza kuweka wazi vitu ambavyo vilitokea.
E bana, tunakushukuru sana kwa kutazama OSTV na benchi la ufundi. Endelea kuitazama OSTV. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. OSTV Tanzania.
Asante kwa kutazama OSTV.